Kaka alikuwa ananiingilia, nikitoka kuchota maji naingia ndani, anafunga mlango. Nilikuwa nalala mimi wenyewe, na mama ameniuliza, unamwambia wa nyumbani, akikamatwa na polisi nitakuchinja.
Huyo ni binti mwenye umri wa miaka 15 ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Uchunga, halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga, jina linahifadhiwa. Amekatishwa masomo baada ya kupewa ujauzito na mtu anayetuhumiwa kuwa ni kaka yake aliyefahamika kwa jina la Paul Christopher ambaye ametokomea kusikojulikana. John Miola ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha watoto waliofanyiwa ukatili mkoani Shinyanga ameeleza kusikitishwa kwa tukio hilo, huku akisema mama mlezi ambaye ni mama mkubwa wa binti huyo alikuwa ameshafanya jitihada zote za kuweza kuficha ukatili huo, ikiwa ni pamoja na kumtishia kumnyonga au kumpa sumu iwapo angetoa taarifa kwa mtu yoyote juu ya ukatili aliofanyiwa na mtoto wake huyo wa kiume ambaye kwake ni mtoto wa kumzaa.
Tulipoletewa tulianza kuhangaika kwa sababu kwanza tukimwangalia alikuwa anaonekana ni mweupe sana. Kwa hiyo tulihisi hana damu. Kwa hiyo tulipompeleka hospitali wakapima wakamgundua na damu 7. Lakini la pili ambako wakaona mtoto tayari ana mimba ya miezi 7, wakati tulikuwa tunakaa hapa hatujui. Tunajiuliza hii mimba ni ya miezi mingapi, kwa sababu huyu ni mtoto hajui chochote. Taarifa nilizo nazo ni taarifa mbaya ambazo jitihada kubwa iliyokuwa inafanywa na mama ya kambo, lengo lilikuwa ni kumzuru. Wanasema ilifika mahali mpaka walimpa sumu, wanataka kumuua huyu mtoto.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Unyanyembe amethibitisha kupata taarifa hizo, lakini ameeleza kuwa hakupata taarifa kwa undani zaidi, kitu kilichopelekea yeye kushindwa kufuatilia taarifa hizo za ukatili aliofanyiwa binti huyo.
Nishalisikia sikia tu, sikushirikishwa na mimi katika jambo hili. Nisikia kwamba msichana si alipigwa mimba, sikia mwisho wakaja wakamchukua watu wa serikali. Sikujua sasa ni nani aliyempiga mimba, nikaanza kupeleza, nikasikia kwamba mpiga mimba ameshakimbia. Sasa sikuelewa basi.
Naye Scholastica Ndungiwe ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake 100,000 ameeleza kusikitishwa kwa tukio hilo.
Binti anasema mtuhumiwa hajakamatwa. Kwa nini hajakamatwa? Mama mkubwa kwanza alinikataza nisimtaje kaka, na alinitishia akanambia ataninyonga. Kwa hiyo kaka hajakamatwa, amekimbizwa, amefichwa sehemu.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ASP Janeth Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo kwa sasa wanaendelea kumtafuta mtuhumiwa ili aweze kufikishwa mahakamani, huku akieleza kuwa chanzo cha tukio hilo ni tamaa za kimwili.
Alibakwa na kusababishiwa kupewa ujauzito na kijana ambaye amejulikana kwa jina la Paul Christopher, mkazi wa kijiji cha Uchunga. Huyu Paul Christopher ni mtoto wa huyu mama mkubwa, na mara baada ya kufanya tukio hilo kijana huyu alitoroka na tunaendelea kumtafuta. Chanzo cha tukio ni tamaa tu za kimwili. Kwa hiyo tukio liko namna hiyo na upelelezi unaendelea, na binti huyu sasa hivi anaelelewa hapa Shinyanga katika kituo cha ustawi wa jamii.
Nikiripoti habari kwa kina kutoka NFM Radio, mimi ni Baraka Emmanuel Piusi.